Ulizeni maswali sasa.
Jana Chasambi umemsamehe rasmi.
Akwani kuna mtu ambaye alikuwa hajamsamehe Chasambi na wewe? Hao walikuwa mashabiki mandazi. Sisi tumekubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, kila binadamu anakosea. Nobody is perfect. Nimepiga na Kiingereza nimepatia.
Na umenyoka.
Kiko vizuri eh?
Kimenyoka.
No bad, no nini?
Nobody perfect.
Nobody perfect.
Tuishie hapo hapo. Sije kama Goli tatu umerejea kileleni rasmi.
Perfect. Yes, tumerejea kileleni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata alama tatu, magoli matatu katika uwanja wetu, geto letu wenyewe. KMC ni kivuli tu, ila wenye geto lao ni sisi wenyewe, na ndio maana funguo tunayo sisi. Tumemaliza kucheza, tumewapa funguo, baadaye watafunga mageti. Tunaumia tu kuona hawa watu wafanya mazoezi hapa.
Wanafanya mazoezi.
Roho yangu inaniuma sana.
Nakuuma nini K?
Kwa nini wafanye mazoezi na akiwa wafanye mazoezi wafanya mazoezi ya kazi gani?
So na mechi hivi karibuni.
Wanacheza na nani? Wanacheza na nani hapa? So wametoka kushenyetwa hao juzi. Wameshenyetwa jana hapa. Goli hizi pasa nini bwana, wangepanda gari wakarudi kwao. Mimi timu za ovyo ovyo mimi sizipendi bwana. Unafanya mazoezi wangekuwa tu labda wanafanya usafi uwanjani basi, kwa sababu mnyama kashafanya shughuli yake, uwanja umechafuka kidogo. Wangefanya usafi.
Nimefurahi sana baada ya kupata ushindi katika mechi ya leo.
Yes, Mimi nipo kwenye ile level wanasema extremely happy. Nimepatia eh? Extremely happy. Hapo ndo nipo mimi.
Furaha imezidi na kumiminika.
Extremely happy.
Lakini ligi ya msimu huu ni kama mnapishana panda shuka.
Sasa tunapishana, unatukosea. Sisi tulikuwa kileleni muda mrefu. Umenielewa? Na pale tulipokuwa tumekaa watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Umenielewa? Watu wamekula pale, watu wamebadilisha nguo pale. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mfanya usafi, yani house boy wa kutusafishia sehemu yetu ya mapumziko. Umenielewa vizuri? Na ndio maana tukampisha bwana house boy atusafishie sehemu yetu, alafu wenyewe tutarudi. Kwa hiyo wamesafisha kwa muda wa siku kadhaa, alafu wenyewe wenye nyumba yetu tumerudi. Sio, unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo sio kwamba eti kuna ni sisi tumetaka kufanyiwa usafi, kwa hiyo tumemweka mtu atufanyie usafi na amemaliza kufanya usafi ameondoka. Kwa hiyo wenye nafasi yetu tumerudi. Sehemu pakiwa pasafi kabisa.
Elie Mpanzu leo.
Usiseme tu Elie Mpanzu, sema Elie Mpanzu 2025, Father Christmas and New Year. Na tunaomba tu kama kuna mtu ambaye amemleta Elie Mpanzu na yupo kwenye ulimwengu wa kidunia, anabidi ajitokeze kwa sababu amefanya kitu cha maana, na ile ni 5% ya Elie Mpanzu. Umenielewa? Kijana mwenye umri wa miaka 22 anapiga kushoto na kulia. Kote kote wenyewe tunasema bara na pwani. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo bwana Elie Mpanzu, ile ni dhahabu. Na mkiwa mnaandika habari muandike vizuri. Sisi tunaongoza ligi tukiwa tunajenga timu. Hilo neno mnabidi muwakumbushe. Sisi Waislamu tunasema fadhakiri inna fati dhikira, yani kumbusha ili ukumbushe wafae wene kukumbuka. Kumkumbusha mtu sio dhambi. Nimesoma kaka huko, nimesoma. Sema tu vile ni mwehu mwehu, ila nimesoma. Kusoma huko nimepita.
Juzu ya ngapi?
Nimepiga juzuu 30. Usinichukulie poa brother.
Safi kabisa.
Hakuna mdigo ambaye hajaingia chuo.
Kuna mashabiki wa Yanga jana baada ya mchezo wanalalamika.
Sio Yanga sasa. Hawaitwi Yanga, wanaitwa mwaka kundi. Usema yeye mwaka kundi. Hiyo Yanga unajua. Yanga sisi tunajua ni mboga za majani.
Wanalalamika mnazicheza mechi zao, wanataka kila mtu acheze mechi zake.
Kwamba pale uwanjani palikuwa na Aua. Au alikuwepo pale Chasambi. Sisi tunachoumia kwanza.
Wanasema mmefanya jirani mwema kwa sababu wote mko
Wa nini sisi na JKT wapi kwa wapi kaka?
Mbweni moja.
Wale ni majirani, huwa tunaombaga nyanya, tunaombana kama wale majirani zetu. Swali tukaziaga hapa.
Kwenye ulinzi mnashirikiana.
Lile ni jeshi la kulinda raia na mali zake. Mji umelevel scoreboard. Na jana walifanya kazi ya dharura ya kuzuia magendo. Na magendo hayajapita jana. Tumefurahi kwa sababu pia keki yao walioenda nayo haijalika.
Taarifa hizo umezipata wapi? Za keki.
Masaburi akasema si keki walipeleka uwanjani ndugu yangu, au hujasikia?
Sasa wamesherehekea leo, huenda
Wamesherehekea wapi? Muda gani?
Labda ilikuwa ya siri siri.
Hiyo sio the main target. Main target ni jana kusherehekea pale uwanjani. Lakini pia waliahidi hela ya bwana Chasambi, Chacha Chacha Chasambi. Kijana wa maajabu. Hela yake iko wapi? Basi hata waje kumchukulia bodaboda yuzi kwangu wampelekee kama hata kumpelekea hela.
Huenda kutokana na muda.
Hela iko wapi? Mmeiuliza?
Huenda wanasubiria mechi inayofuata. Wanakuja Ijumaa hapa.
Alafu kuna kaombi ketu tunakaomba sisi kama mashabiki wa Simba, kama inawezekana, lakini Ni kagumu, lakini tunaomba tu kwa sababu sisi wenyewe tumefurahi. Kama tunaweza tukaruhusiwa tukavaa yale mavazi ya JKT kwa nusu saa tu.
Sheria zinakataza.
Mkafanyaje?
Tukavaa zile nguo za JKT nusu saa tu, sio muda.
Mwende nazo wapi? Mwende nazo wapi?
Tuvae tu afu tuvue. Sisi tuna support jeshi la kujenga taifa, jeshi linalolinda raia na mali zake, jeshi linalofanya mji unatulia, taifa linakaa mahali salama. Mwene sehemu yake anarudi sehemu yake, mwene kwake anarudi kwake. Si ndio ili jeshi la JKT?
Kama Wilson Nangu jana.
Yule mpaka sasa hivi bado anakaba uwanjani mpaka muda huu tunavyozungumza.
Wilson Nangu.
Yuko uwanjani anakaba. Kwa hiyo nikaombi tu kama sijui tutakubaliwa. Sio kwa nia mbaya. Ni kuvaa tu kuonyesha kwamba tuko pamoja. JKT.
Walau nusu saa.
Hata sekunde 20. Ni kuvaa tu kale kanguo kao kale. Ulizani maswali?
Bora
Kukaa kileleni mojawapo.
Ah, wewe si ni jambo tu la nani hilo. Tumesema pale ni sehemu ambapo palikuwa pamechafuka, palitakiwa kufanywa usafi, tukamtuma.
una uhakika mtaendelea kukaa mpaka msimu kuisha? Bado kuna watu.
Tukiona ni pachafu tunamtuma house boy akafanya usafi. Akimaliza tunarudi kwenye nafasi.